Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ebwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kuvutia wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki AFCON 2024 ambao tumetoka kuushuhudia katika nchi ya Senegal ni mchezo ambao umekutanisha timu ya taifa ya Senegal dhidi ya Mozambiki, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu ya taifa ya Senegali kuweza kuibuka na ushindi wa bao 5-1, ambapo Senegal ndio walikuwa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 9 kupitia kwa Yusufu Sabaly, na bao hilo likaendelea kudumu, na ndipo dakika ya 15 kupitia kwa Sadio Mane akaweza kuiandikia timu ya taifa ya Senegal bao la pili, na bao la tatu la Senegal lilifungwa na Iliman Ndiaye katika dakika ya 32, na bao la nne la Senegal limefungwa na Boulaye Dia dakika ya 39, huku goli la kufutia machozi la timu ya taifa ya Msumbiji limeweza kufungwa dakika ya 44 kupitia kwa Gildo, na bao la tano la Senegal limefungwa na mchezaji Habibu Diallo dakika ya 88, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi timu ya taifa ya Senegal imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 5-1 dhidi ya Msumbiji. Taarifa njema ni kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone, raia wa Msumbiji, mara baada ya kukaa nje kwa takribani muda mrefu, siku ya leo akiwa na timu ya taifa ya Msumbiji ameweza kupata wasaa wa kuweza kucheza, ambapo Miquissone aliweza kuingia katika dakika ya 60, lakini ameonekana kutokuwa na fitness kwa kile kinachodaiwa kwamba mchezaji huyu hajacheza muda mrefu. Lakini kwa upande wa Pape Ousmane Sakho ni miongoni mwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye aliweza kutangazwa katika kikosi cha wachezaji 24 cha timu ya taifa ya Senegali. Siku ya leo hakuweza kupata nafasi ya kucheza licha ya kuwekwa katika orodha ya wachezaji ambao wameanzia nje, basi mchezaji huyu hakuweza kupata wasaa wa kuweza kucheza. Kwa hiyo timu ya taifa ya Senegal imeweza kucheza na kuibuka na ushindi wa bao 5-1, huku Sadio Mane akihusika katika magoli, bila kumsahau Pape Ousmane Sakho hakuweza kupata wasaa wa kucheza. Lakini mpaka sasa timu ya taifa ya Senegal wanaongoza msimamo wa kundi lao, kundi L, wakiwa wamecheza mechi tatu, wameshinda mechi zote, wana alama 9, na Msumbiji yuko nafasi ya pili akiwa amecheza mechi tatu, ana alama 4. Hii ni mechi ambazo timu zote zinatafuta nafasi ya kufuzu kwenda AFCON. Nenda eneo la comments kwa upande wako, kitendo cha Pape Ousmane Sakho kuweza kuitwa timu ya taifa ya Senegal na kuweza kuaminiwa na kocha Aliou Cisse umekipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.